Aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya mawasiliano nchini Francis Wangusi huenda akaendelea kuhudumu katika wadhifa huo. Jaji wa mahakama kuu Bryam Ongaya kwa masuala ya uajiri na leba alisema rais anapaswa kutumia mamlaka yake kuambatana na sheria za mashirika ya umma kuongeza muda wa kuhudumu wa Wangusi hadi bodi hiyo mpya itakapobuniwa na kumteua mkurugenzi mkuu mpya wa halmashauri hiyo. Muda wa kuhudumu wa Wangusi ulikamilika tarehe 22 mwezi Agosti mwaka huu na Wanjau akateuliwa kuchukua mahala pake. Walalamishi Henry Kurauka kwa niaba ya shirikisho la COFEK na mwanaharakati Okiya Omtatah walikuwa wamedai kwamba uteuzi wa Wanjau kama kaimu mkurugenzi ulikiuka katiba. Pande zote mbili ziliagizwa kugharamia gharama ya kesi hiyo.
The court considers that it will not write an extension contract of service for Francis Wamukota Wangusi, but it is for the respondents within the relevant statutory and constitutional provisions to make such appropriate decisions which, if deemed necessary, may entail recall of Francis Wamukota Wangusi or requesting the president to take such remedial measures in the interim.
Kwingineko, mahakama moja huko Malindi imepata watu wawili wana kesi ya kujibu ambaye ni Sajenti Abdi Shi aliyekuwa ameshtakiwa kwa kupanga njama ya kiukaji wa sheria pamoja na mjane wa mfanyibiashara wa Nairobi Jimmy Baburam. Wawili hao Abdi na Amina Shiraz Baburam wanadaiwa kupanga njama ya kuficha ushahidi kuhusiana na mauaji ya Baburam aliyefariki katika mazingira ya kutatanisha tarehe 26 mwezi Julai mwaka 2015. Hakimu mkuu wa Malindi Julio Seko alisema upande wa mashtaka umethibitisha washukiwa hao wawili Sergeant Abdi na Amina Shiraz walitekeleza kosa hilo. Abdi Shi anasemekana kupokea shilingi 45,000 kutoka kwa Amina ili kuficha ushahidi kuhusiana na mauaji hayo. Kesi hiyo itatajwa tarehe 9 mwezi ujao. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, mimi ni Ben Troenjue.